Watakapokuajiri watu wenye serikali yao kwenye mambo yao, mnakubaliana kima cha mshahara na pengine huridhiki nacho, lakini ndo huna nyingine kazi, utafanyaje? Haya, hiyo hiyo nipe. Atakulipa huo mshahara mlokubaliana. Labda na siku ya kufa atakuja kukupa heshima yako ya mwisho kwenye jeneza lako, wenyewe ndo wanavyosema, na risala nzuri atakuandikia. Alikuwa ni mtumishi bora mwenye ushirikiano na wenzake, kwa kweli tumepata pengo lisilozibika na hivi na hivi. Ndo kuisha habari yako unakokwenda sasa. Huyu bosi wako wa hapa akishamaliza mwenyewe anasema anapewa marehemu leo heshima zake za mwisho, na wallahi ndo za mwisho kweli. Lakini yeye Muhammad anaambiwa aliyekuajiri kazi ni mimi, malipo yako yako kwangu mie. Kwa hiyo anayefanya kazi kwa ajili ya kutaka malipo ya Mola wake hajuti wala haisi kuwa akapoteza. Lakini anayefanya kazi kwa kutaka ujira wa bosi wake lazima apembejee, asije akakatwa mshahara au akabadilishwa kazi au akapewa transfer akaambiwa hapa ondoka, nenda Pemba ukafanye kazi, naye hakutaki. La, inabidi sasa huyu ni mtu mwema, kafanya vizuri, anastahiki kuheshimiwa. Kitabu chake anapewa kwa mkono wake wa kulia. Fasaufa, punde tu baada ya kupewa kitabu chake, yuhasabu hisaban yasira, atahesabiwa hisabu nyepesi. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, ama atakayekuja kupewa kitabu chake kwa mgongo wake, nyuma ya mgongo wake, fasaufa yad'u thubura, punde tu baada ya kupewa kitabu chake ataomba bora afe, bora aangamie kabisa. Lakini ukishafufuliwa hakuna kufa kwa mara ya pili. Kufa ni hiyo hiyo mara moja, hakuna mtu kufa mara mbili. Akioto anaitwa Yesu. Ni maneno mabaya mabaya, kwa itikadi sahihi hayapendezi, lakini ndo kwanza watu wameshabikia. Ushahidi wanao uko wapi? Hakuna katika Injili lugha hiyo. Watu wataalamu wenye kupenda dunia yao, haya mambo wamepanga, wakaingiza ufundi wao kwenye vitabu vya Mungu, wakaingiza maneno hayamo, wakasema na haya pia nayo ya Mungu. Walio wengi wakachukua, wakawa hawaoni hawasikii, wanaona wako kwenye haki. Sasa Allah anatuambia iko Mungu wa kutengenezwa aliyepandishwa daraja. Na watu wajanja sana wamemchukua Isa wakasema, ili hapa tupate nafasi ya kutawala ulimwengu, kuwatawala watu, kuchezea akili zao, huyu Isa tumpromoti huyu, tumpe uungu. Sasa Isa akiwa Mungu, sisi tutapata nafasi ya kujitengenezea mitume. Tena hapo ndo utasikia mtume wa Yesu Paulo, mpaka mtume wa Yesu Tobiasi atakayetoka Tandale, Manzese na kwengineko, pia atatoka mtume. Alimradi watu wajikweze tu. Lakini ukweli ni kwamba ulimwengu una mwenyewe, ndiye aliyeumba, na sisi hapa tumeumbwa, tulipaswa kusalim amri, kuyafuata maagizo ya muumbaji, sio mambo tupangiwe na watu. Kwa sababu ukitaka tafsiri ya fasiki ni nani, ikaendelea huku mbele, aya zenyewe zikafanya elaboration. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Watu mafasik, watu wahuni ni wale ambao waliagana vizuri na Mola wao, halafu wakatengua ahadi, hawakutimiza. Tazungumza ahadi gani ya mwanadamu kwa Mola wake baadaye. Lakini watu wahuni ni wale ambao walishaagana na Mola wao, halafu wanatengua, wanavunja ahadi. La kwanza hilo, huo ndo uhuni wa kwanza. Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala. La pili ni kwamba yale walioamrishwa watende wanakataa kufanya, uhuni wa pili. Na la tatu, wayufsiduna fil ardi, wanayoyafanya yote ni ya uharibifu, kwa sababu ukikataa kufanya uliloagizwa na ukafanya ulilokatazwa, uharibifu lazima utatokea. Aliyekuagiza ana sababu zake yeye za kujua umuhimu wa hilo alilokuagiza, na lile likitendwa ndo mambo yatakaa sawa. Wewe hutaki kutenda, kwa hiyo pale ambapo ilikuwa utende pakae sawa, ushapaharibu. Au kama kuna alilokukataza yeye anajua sababu ya kukukataza kwake, madhara gani yatatokea. Wewe ndo umependa unafanya lile, kwa hiyo unafanya jambo linaloharibu.
Huo ni uhuni pia. Ulaika humul khasirun, hawa ndio watu watakaoishia kwenye hasara.